Na wanabunge wote, lakini mimi Kennedy Songa Songa, opposition leader. Na Mr. Speaker, mimi naingia kwa mada direct. Namba moja, wale wa vijana hujafika 35 years kwa hii bunge, enda usome history and government ya South Africa, ndio urudi hapa uanze kupinga Winnie Odinga, ndio urudi hapa uanze kupinga Sifuna, ndio urudi hapa uanze kupinga Babu Owino. After that urudi hapa kusupport Oburu Odinga. Kama guka yako ndiye rika ya Oburu Odinga, na hata saa hii hataki kusikia mambo ya Oburu Odinga as a party leader. Mama yako ndiye rika yake. Mama yako ako na 60 years na unasikia kama anasema Oburu aende apumzike, na wewe amekuzaa uko na 20 years, uko na 26, 31, unasema Oburu Odinga akuwe kwa party leader. Umejua hata huyo mama anakasirika na wewe mbaya sana kako nyumbani. Kama yeye ako na 60 years na anasema Oburu Odinga aende apumzike, na wewe uko na 20 years, 30 years unasema Oburu Odinga kae kwali. Sasa nani anafaa kuje town na nani akue nyumbani? Mama yako akuje basi hapa town, wewe ukae huko nyumbani. Because wewe sasa ume lose vitu mingi sana. Let me tell you one thing. In South Africa tulikuwa na kitu ilikuwa inaitwa apartheid. Na after the first president of South Africa, Nelson Mandela, kuwekwa kwa Robben Island for 27 years, wale wa vijana wadogo akina Oliver Tambo, akina Steve Biko, akina Sarafina, leo tuko naye anaitwa Sarafina Winnie Odinga, wakadecide kupigania South Africa. Ndugu yangu, hawa vijana walipigania South Africa, at long last South Africa walipata independent 1994 after wasee kukwama. Ndugu yangu, Raila Amolo Odinga alianza hii barabara tunaenda naye Kanani, unaona? Lakini hii tunafika na tufiki na Oburu. Oburu yeye anafika kama advisor. Hii gari tunapanda, Oburu wewe driver, si driver ndugu yangu. Kama wewe ndio ukuwe driver, wacha kila mtu apate ajali, kila mtu akufe, lakini si wewe. Sikudanganyi. Si Oburu. Hatuwezi ndugu yangu, safari ya kwenda Western ama Nyanza, Oburu atalala hapa Mai Mahiu na kila mtu atakufa. Wewe umeshapanda gari ile ile driver analala. Tunataka wale wa vijana wadogo. Tujasema ati Winnie akuwe party leader, Winnie pia kuwe hapo. Tujasema Sifuna kuwe party leader, yeye pia kuwe. Lakini Oburu, hii gari Oburu hawezi endesha hii gari ndugu yangu. Oburu pia ana mambo mingi, lakini kuna wale watu wanasukuma mzee. Akina Gladys Wanga ako nyuma yake, we enda. Lazima huyu ndio ukuwe party leader. Hakuna. Gladys Wanga hii ni same road ukuli. Oburu Odinga hajawahi kula hata tear gas hata moja. Umeshamuona wapi? Na kama ni ngumu, Ruto moja na moja tu akuja kuwe party leader. Kama hata fend.
Experience, hakuna experience.
Ndugu yangu, mahali imefika, lazima tumwambie watu kweli. Enough is enough. Wachana hao watu waende nyumbani, waende wapumzike. Wacha tupiganie hii nchi. Hii ni time ya vijana wadogo. Kwani we mwenyewe unapigania mzee? Mimi sawa. Mimi naona ukipigania huyu mzee, we mwenyewe utaingia hapo siku gani? Amekula kabla uzaliwe. Ukaoa bado anakula. We umezaa bado anakula. We unakula siku gani? For example, 1994 ulikuwa wapi? Engineer, ulikuwa wapi? Class ngapi? Ulikuwa na 2 years. Na umejua kile Oburu Odinga alikuwa MP wa Bondo. Na leo uko na watoto ama una? Leo ndio akuwe party leader tena. Kwani wewe unataka nini? Kwani kuna mahali utapewa mbinguni, utapewa mamlaka mbinguni? Na mamlaka Mungu alisagawa. Alisema yeye na kijana yake Yesu Kristo. Huko hakuna mamlaka ingine, ni hapa dunia. Wewe hutaki. Bado unakuja hapo unasema huyu anaenda. Si kwa ubaya, mzee unaenda tu pole pole because we are respect you. Hata Ronaldinho alikuwa player mzuri huko Brazil lakini aliretire. Aliretire. Ronaldo Kabuda alikuwa the best striker in the world but aliretire. Kila mtu anaretire, hata Ronaldo, hata huyu Ronaldo ako karibu kuretire. But ya mwisho, Junet must go. Jothurwa wachuru Junet odhi dala.
Bye.
Junet aende nyumbani, engineer.
Bye.
Engineer, najua wewe unampenda lakini anaenda na wewe wote. Kama kuna mtu anatoka Homa Bay anakuja kumwambia Junet akae, ndugu yangu, this time round kila mtu akule kwa mlango ya mama yake. Mimi nikitoka hapa naendaga Migori. Kama watu wa Homa Bay wanataka wazee, kaini na yeye. Kama si yeye wanataka Junet, chukueni bure, loan bure. Dawa yake ni tambo. Mr. Speaker, bado wacha tu kesho nitaongea, lakini Tambo ndiye anaingia kwa Junet. Junet anaenda nyumbani kabisa kabisa. Na wazee tumechoka. Mzee ya mwisho kurule ruler Raila Amolo Odinga alienda na nyota ya wazee wote, wazee nyumbani.